Karibu katika Yanga TV, kioo cha mabingwa, timu ya wananchi, mali ya wananchi. Michango ya wanachama kupitia njia ya simu ambayo ilianza tarehe 2 ya mwezi wa 8 mwaka 2018 ilirekodiwa kufikia kiasi cha shilingi milioni 29,316,092 mnamo tarehe 31 mwezi wa 8. Mwitikio huu ni mkubwa sana kutoka kwa wanachama na mashabiki wa Yanga waliojitoa kuichangia kupitia njia ya Tigo Pesa, M-Pesa, Halo Pesa na Airtel Money. Kaimu Katibu Mkuu wa Yanga Omary Kaaya anatoa neno la shukrani kwa wanachama.
Kwa niaba ya uongozi mzima wa klabu ya Yanga na wanachama na wanashabiki, napenda kutumia fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati au shukrani zetu za dhati kwa yeyote yule aliyeshiriki, aliyesapoti, aliyechanga kwa namna moja au nyingine na kusapoti hii kampeni ya kuchangia timu yetu. Kuna challenge zake, lakini kwa sasa hivi ni tumeona kidogo kuna mwanga, watu kumekwanza kuwa na mwitikio. Ni jambo la heri na jambo la kujifariji, na pia tunapenda kuhamasisha kwa sababu hili ni zoezi endelevu, na nikizungumzia kwamba ni zoezi endelevu ni kwa sababu ilikuwa ni wajibu wetu sisi kuweza kuhudumia. Sawa, kutakuwa kuna mambo mengine ambayo tutayatumia kwa ajili ya kuongeza kipato, lakini hili liwe mojawapo, na dhumuni kubwa la kuanzisha hii kampeni ni kuhakikisha kwamba timu yetu, especially wachezaji wetu, wanakuwa hawana matatizo madogo madogo, ili waweze kuwa na ufanisi mzuri kwenye mazoezi na kwenye mechi, kwa sababu wote sisi tumeunganishwa kutokana na timu hii. Tuko hapa kwa ajili ya kusupport timu hii, tupo hapa kwa ajili ya kuongoza timu hii ili wote tuweze kupata burudani, tuweze kurudisha hadhi ya timu yetu ambayo wengi tunaijua kwamba kwa sasa hivi kidogo tumeteleza, lakini tunaweza kwa umoja wetu huu na kushirikiana na kusaidiana tukarudisha hadhi na heshima ya klabu yetu katika nchi yetu na mipaka nje ya mipaka yetu. Kwa hiyo ningependa kurudia tena kuhamasisha na kuomba yeyote yule ambaye anaipenda hii timu, anapenda mafanikio na anapenda kuona timu hii inafanya vizuri, basi aendelee kusapoti, aendelee kuchangia. Na moja ya jambo zuri ambalo limetufariji sana kutokana na hii michango, juzi hapa tulikuwa tuna safari ya kwenda Kigali kwa ajili ya mchezo wetu wa kimataifa wa mwisho, na asilimia kubwa ya safari hii, ingawa dhumuni ilikuwa ni kwa ajili ya kwenda kwa wachezaji, lakini tukaamua au ikatokea kwamba kile ambacho kilikuwepo katika makusanyo hayo ndio kiliweza kusaidia na kufanikisha safari ambayo tumekwenda kule. Kwa hiyo tumeona kwamba kama tukiendelea hivi basi tunaweza tukajikimu mambo mengi tu kwa kutegemea michango hii ambayo tunaikusanya safari hii, na ambayo tunategemea tutaendelea kuipata kutoka kwenu, ili tuweze kuboresha klabu yetu, tuweze kuboresha benchi letu la ufundi na wachezaji ili waweze kufanya kazi kwa ufanisi. Kwa hiyo natoa ahadi kwamba kila ambacho kinapatikana tutakuwa tunapeana taarifa na kinatumika vipi. Kama hivi nimetoa tu kiangalizo au nimegusia kwamba hata safari yetu ya kwenda kucheza mechi yetu ya mwisho ya kimataifa, michango hii ilikuwa ni moja ya msaada mkubwa sana kuweza kufanikisha safari hiyo. Kwa hiyo tusife moyo, tuendelee kusapotiana, tuendelee kuchangia klabu yetu, tuendelee kuonyesha kwamba wachezaji wetu wanakuwa hawana matatizo yoyote yale ambayo watayafanya wasizingatie mazoezi ya mwalimu na mafundisho yake, ili waweze kufanya vizuri katika ligi yetu ya msimu huu.
Afisa habari wa club Dismas Ten naye alikuwa na machache kwa wananchi waliofanikisha kufikia kiasi hicho cha fedha.
Sisi kama club tunashukuru kwa namna ambavyo zoezi la kuchangia limetoka lilivyoanza na mwezi mzima wa 8 ulivyokamilika, na kiasi ambacho tulikuwa tumekitangaza tumepata zaidi ya shilingi milioni 29. Ni hatua nzuri kwenye hatua ya kwanza. Kwa hiyo sasa tunakwenda kwenye hatua ya pili. Wanachama na mashabiki wetu waendelee kuchangia kwa sababu hili ni zoezi endelevu. Tunahitaji kupata kipato kikubwa zaidi kwa maana ya kuwa na michango mingi zaidi kwa mwezi. Lengo letu ni kuona tunafikisha milioni 100, 100 na zaidi. Lakini mwisho wa siku ni lazima tujue kwamba hili ni zoezi endelevu na kila mmoja anapaswa kuendelea kuichangia timu. Ni haki yako kama mwanachama, kama shabiki kuichangia timu. Tunawashukuru Azam TV kwa namna ambavyo wamekuwa wanatusupport toka mwanzo wa zoezi hili mpaka hivi sasa tunavyoendelea. Hivi ndivyo namna ambavyo taasisi zinafanya kazi kwa ushirikiano. Sisi tunashirikiana vizuri na Azam TV, Azam Media kama wadhamini wetu pia. Nichukue nafasi hii kuwashukuru na kuwaomba wanayanga waendelee kuhakikisha kwamba wanaendelea kuichangia timu mpaka pale malengo yetu yatakapokuwa yanakwenda kutimia.
We Yanga anapopambana, we Simba wanalia.
Makofi, piga makofi. We piga makofi kwa timu yetu. We piga makofi, piga makofi. We piga makofi kwa chama letu. We Yanga ina meremeta. We Yanga ina waka waka. We Yanga ina meremeta. We Yanga ina waka waka. We sema oyo oyo oyo. We sende oyo oyo oyo. We sema oyo oyo oyo.
Jumatano ya wiki hii Yanga walikuwa na ratiba ya kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Singida United katika uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Mchezo huo wa kirafiki haukuchezwa kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wa klabu.
Halikutufurahisha sisi mashabiki, kwa sababu kwanza tulikuwa tumejiandaa kuipokea Yanga. Zaidi ya mashabiki 2000 tunaamini wangefika kwenye mapokezi.
Kwanza nichukue nafasi hii kuomba radhi wana Yanga na mashabiki wote wa mpira mikoa ya kanda ya magharibi kwa maana ya Kigoma, Tabora, Rukwa. Ni kweli kwamba tulitangaza kwamba tarehe 5 mwezi wa 9 tungekuwa na mchezo wa kirafiki kwenye uwanja wa Lake Tanganyika dhidi ya Singida United, lakini kwa sababu ambazo zimekuwa juu ya uwezo wetu tumeshindwa kufanya huo mchezo kutokana na mambo mbalimbali ambayo yako kwenye club, ratiba na vitu vingine vya msingi ambavyo vimeingia. Ilikuwa ni swala la msingi zaidi pia kuja kucheza huo mchezo kwa sababu Yanga haijafika Kigoma muda mrefu. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya Yanga kukutana na wanachama na mashabiki wake wa mikoa ya magharibi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuomba radhi wanachama wote na wapenzi wa mpira. Nia yetu ya dhati ilikuwa ni kuja kuwa nanyi kwa sababu nafahamu kwamba ingekuwa ni nafasi kwetu pia kuongeza wanachama na kupata mashabiki wapya. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine sisi wenyewe kama klabu imetusikitisha, lakini hakuna namna kwa sababu ndivyo ilivyo. Kuna wakati unaweza ukapanga jambo basi na jambo lisifanikiwe, lakini yote kwa yote utaratibu wetu upo, kwa maana kwamba wakati mwingine tutakuja Kigoma pale ambapo nafasi itakuwa imepatikana. Kwa hiyo kwa sasa ni wazi kwamba mchezo huo haupo tena, na kama club tunasikitika, lakini hatuna namna kwa sababu ambazo zimekuwa juu ya uwezo wetu. Kwa hiyo tunaomba radhi sana kwa mashabiki wa Kigoma na wapenda mpira, ila tunaahidi kwamba pale ambapo nafasi itapatikana basi tutafanya kile ambacho tulikuwa tumeazimia kukifanya. Baada ya mchezo wa Kigoma kuwa umeahirishwa, timu imerejea Dar es Salaam moja kwa moja kutoka Rwanda. Timu imeendelea na mazoezi na rasmi sasa kwamba siku ya Jumapili tarehe 9 kutakuwa na mchezo wa kirafiki. Yanga itacheza na African Lyon kwenye uwanja wa Taifa saa 10 jioni. Ni mchezo wa kirafiki kwa maana ya kwamba timu imefanya mazoezi, kwa hiyo lazima benchi la ufundi waone kwamba kile ambacho wanakifundisha au wanakifanyia mazoezi sasa hivi kama kinakwenda sawasawa kwa wachezaji. Lakini pia ni sehemu ya yetu sisi kama club, kama taasisi kuunga mkono kampeni ambayo inafanywa na serikali kuhusiana na mauaji ya tembo. Kwa hiyo tunataka kuwakumbusha watu kwa pamoja kwamba tunapaswa kuwalinda tembo ambao tuko nao na si kufanya ujangili ambao unafanyika sasa hivi. Kwa hiyo lengo kubwa pia ni hilo, kuhakikisha kwamba tunawakumbusha watu kuhusiana na mali asili ambayo tuko nayo kuweza kuilinda ili iwe na manufaa makubwa baadaye kwa taifa letu na kwa kizazi kijacho. Kwa hiyo mchezo utakuwa saa 10 kwenye uwanja wa Taifa. Kiingilio ni 10,000 kwa VIP A, VIP B na C 5,000, alafu ni 3,000 kwa mzunguko. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba wanayanga waje kwa wingi uwanjani kwa ajili ya kuisupport team, hilo la kwanza, lakini pia kile kiingilio ambacho wanakuja kutoa uwanjani kwa ajili ya kuwatizama mchezo inakuwa ni sehemu ya kuichangia timu yako, kwa maana kwamba tayari unakuwa umechangia kile ambacho kinakwenda kupatikana sasa, kinakwenda kufanya shughuli zingine kwenye klabu.
Yanga walifanya usajili wa wachezaji 7 katika maandalizi ya msimu mpya wa mashindano 2018-19 ili kuziba mapengo yaliyoachwa wazi na kukiongezea nguvu kikosi kitakachoshiriki Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na kombe la Azam Sports Federation Cup. Orodha ya wachezaji hao iliongozwa na mshambuliaji Heritier Makambo, golikipa Klaus Kindoki, Mrisho Ngasa, Deus Kaseke, Kiungo Faisal Salum maarufu kama Feitoto, Jafar na kiungo wa zamani wa Mtibwa Sugar Mohamed Issa aka Mo Banka. Wengi kati ya wachezaji hao wameshaanza kuonekana katika michezo mbalimbali ambayo Yanga wamecheza msimu huu, lakini kumezuka hofu juu ya mchezaji Mohamed Issa Banka aliripotiwa kufungiwa kucheza soka na shirikisho la soka Afrika CAF. Taarifa hizi zina ukweli?
Ni kweli kumekuwa na sintofahamu sehemu mbalimbali, na hata kuna wengine wamediriki kutoa kauli ambazo nadhani si official, kwa sababu nadhani muhimili wa kwanza kabisa kutoa taarifa kuhusu Mo Banka basi ilikuwa ni federation yetu, kwa sababu kwa tatizo ambalo hata sisi tulipewa angalizo, ingawa bado hakujakuwa na barua sahihi ya kutoka federation kwamba kama amehukumiwa amefungiwa kwa muda gani au adhabu yake ikoje. Lakini ili swala nafikiri kwa sasa hivi tusubiri mpaka tutakapata mwongozo kamili kutoka kwenye federation kuweza kujua tatizo lake haswa ni nini, then hapo ndo tutakapolizungumzia. Lakini kwa sasa hivi nipende tu kusema kwamba ni kweli kuna ukakasi kwenye swala zima la Mohamed Banka, lakini pale tutakapopata taarifa zaidi na kujua adhabu yake ni ipi na ni kosa lake haswa lilikuwa ni nini, then tutakuja na kuelezea washabiki wetu na wanachama kuhusu swala la huyu mchezaji.
Mpira pesa, siku zote inajulikana mpira pesa. Kwa hiyo tunapofanya vizuri sisi washabiki, basi na wachezaji wanajituma wanavyotaka wao. Jamaa zetu sasa hivi wajipange. Maana yake mtu Makambo akishusha mguuni, akiweka kifuani, ni hatari. Yaani yule jamaa ukikataa goli moja anafunga mbili.
Juma Abdul Mnyamani ananyunyiza ndani, Makambo! Offside. Offside. Line 2.
Ndo kawaida yake. Ndo kawaida yake, ukikata moja anafunga mbili.
Gadiel Michael anajaza mtungi ndani kule. Makambo! Karibu katika ligi ya kandanda ya Tanzania bara, Heritier Makambo aka Makamovic.
Kagere mzee, tunajua Kagere mzee. Wao wanatangaza katika Simba Day ana miaka 27, mama yake akasema na miaka 42, nani mkweli? Kwa hiyo sasa wao wasubiri siku hiyo. Ndio ataijua Yanga nani. Mtu shishi mbili akitulia pale, yeye anakuwa anazitumbukiza tu kuliko kina makapu. Anampa makapu, makapu, shishimbi, shishimbi. Akituliza mtu Makambweni kichwa tu. Akipiga kwa mguu bahati mbaya.
Yanga Princess wanaendelea na mazoezi katika uwanja wa shule ya sekondari ya Benjamin Mkapa iliyopo Kariakoo jijini Dar es Salaam. Kamera ya Yanga TV imepata nafasi ya kuongea na kocha msaidizi Hamis Kinonda juu ya maandalizi hayo na malengo ya kikosi hiko.
Kwa kweli maandalizi yanaendelea vizuri na kikosi kiko vizuri na tunajiandaa vizuri kwa ajili ya kwenda kushindana Tanga, kwa sababu tuna baadhi ya makosa ambayo tunaweza kuyaona katika ligi ambayo tumetoka nayo ya mkoa ambayo tumekuwa mabingwa, tunayafanyia kazi ili tukienda Tanga tukiwa kwenye hali nzuri. Lengo letu ni kufanya vizuri na kupanda kucheza ligi kuu. Yanga kama unavyojua ni timu kubwa na wachezaji mara nyingi sana wanatoka mikoa mbalimbali. Kuna wanaotoka Morogoro, wanaotoka Mbeya na wengine wanatoka katika mji wa Dar es Salaam na baadhi ya maeneo ya jirani jirani. Kwa hiyo tumewakusanya, tumejaribu kuchagua, tumetengeneza cream nzuri timu na tumeweza kupata kikosi ambacho kiko bora na imara kwa ajili ya ushindani wa ligi yetu.
Je, ni changamoto zipi wanakutana nazo katika kuandaa kikosi hiki?
Changamoto zipo lakini ni za kawaida tu, kwa sababu changamoto kubwa ni masuala kama labda viwanja na vitu kidogo tu, labda ni injury ndogo ndogo. Yaani unakosa labda viwanja ambavyo viko vizuri kwa ajili ambavyo kuweza kupata pa ile proper trainings na kuweza kutengeneza kitu ambacho kitakuwa ni bora zaidi. Lakini vitu vingine vya kawaida vidogo vidogo tu ambavyo vinaweza vikatatulika.
Nini maoni yako kwa wanachama na mashabiki wa Yanga?
Maoni yangu ni kwamba mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga waje waisupport timu yao Yanga Princess, sababu tumeingia katika ushindani katika soka la wanawake ambalo katika dunia ya leo soka la wanawake linakuja kwa liko juu zaidi. Na vile vile naomba waje kwa wingi waisupport, watoe michango, watoe chochote ambacho walichonacho kwa ajili ya kuisupport timu ili ikienda kituo iweze kupata nani Kupata matokeo mazuri na kutoa hamasa kwa wachezaji.
Ndani ya Yanga, jina la Hafidh Saleh sio geni masikioni mwa mashabiki wengi wa soka. Hafidh ametumikia Yanga kwa muda mrefu kama meneja wa kikosi kabla ya majukumu hayo kukabidhiwa Nadir Haroub Cannavaro. Leo tunakuletea meneja wa Yanga Princess, Zameda Mageka. Zameda anaanza kwa kutueleza juu ya siri ya mafanikio ya Yanga Princess.
Ya, cha kwanza wachezaji wetu kwanza wana nidhamu. Wana nidhamu kwa sababu gani nikisema hivyo? Ni kutokana na uongozi waliokuwa nao kuanzia team coach na benchi zima la ufundi, ni kwamba wao binafsi wana nidhamu. Sasa kama wana nidhamu, lazima wachezaji pia waige nidhamu kutoka katika viongozi wao wanaoongoza katika timu.
Je, ni lazima meneja awe mwanamke katika timu hizi za wanawake?
Kwanza naweza nikaongelea swala kwa meneja mwanamke, ni kwanza tunaleta pia changamoto, sio kwa timu za wanawake tu, hata pia kwa timu za wanaume anaweza akawa meneja mwanamke. Lakini hasa kwa timu za kike inapendeza zaidi kwa sababu ni wanawake wenzake na anaweza kuwa manage vizuri, kwa sababu watoto wa kike wana shida nyingi sana. Hawawezi kwenda kabisa kwa mwalimu akamwambia coach, kama tuna coach wa kiume wakamwambia matatizo yao. Kwa hiyo lazima wataanza kwanza kwa team manager kwa sababu wanajua ni mwanamke mwenzao, then mimi naweza nikawaambia ili nafaa kumwambia mwalimu au alifai. Kwa kuwa na manager mwanamke ni vyema zaidi katika timu.
Benchi la ufundi linajumuisha viongozi mbalimbali akiwemo kocha, kocha msaidizi, daktari, meneja, kocha wa magolikipa na kadhalika. Kwenye nafasi hizo ipo nafasi ya mtunza vifaa maarufu kama kit manager. Kit manager ni nani na majukumu yake ni yapi katika kikosi? Salma Makweta ambaye ni kit manager wa Yanga Princess anatueleza.
Kit manager ni mtu ambaye kazi yake kuweza kucontrol the resources zote za team, kwa maana ya mipira, kwa maana ya jezi, kwa kitu chochote, kifaa chochote ambacho kinahusiana na team. Kit manager kazi yake ni kuhakikisha kwamba anakitunza na katika mazingira mazuri, hivyo ni mipira. Lakini pia kit manager ni mtu ambaye anatakiwa kuhakikisha kuna usalama wa jezi za wachezaji muda wote, jezi ya mchezaji inakuwa ipo katika mazingira mazuri, katika hali ya usalama. Kit manager ni sawa na kocha. Mwalimu anaweza kukuambia kesho tuna program fulani labda ya juggling, kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba program hiyo inahitaji vitu gani, lazima wachezaji watachezea sana mipira. Kesho tunatakiwa tupange koni hivi kwa ajili ya program hii. Kwa hiyo kit manager lazima kwanza uwe ni mtu ambaye unaamka mapema zaidi, yes, na uwe unaenda na muda na uwe jirani zaidi na mwalimu.
Mwisho kabisa tukapiga stori na nahodha wa kikosi, kwa nini alijiunga na Yanga Princess?
Mimi naitwa Frola Kayanda, team captain Yanga Princess. Mimi nilikuwa nacheza mpira, nimetokea Tanzanite, ilikuwa Magomeni ndio nilipoanzia pale. Nikatoka pale nikaenda Sayari. Nilipotoka Sayari nikaenda Kigoma Sisters. Nilipotoka Kigoma Sisters nikapumzika, nikaungana na Yanga Princess. Nilivutiwa kwa sababu mwenyewe Yanga. Ndio maana hivyo Yanga ilivyoanzishwa na mimi nikajiunga sababu ni timu yangu, nashabikia sana Yanga. Kwa hiyo Yanga Princess ilivyoanzisha mimi nikajiunga sababu nitakuwa nacheza kwa moyo mmoja sababu naipenda.
Asante kwa kuendelea kutizama Yanga TV, moja ya vipindi ambavyo vimekuwa na mvuto mkubwa sana sasa hivi kwa wapenzi wa soka. Kumbuka hiki ni kipindi cha kwanza ambacho kinaletwa kutoka kwenye club ya mabingwa wa kihistoria. Unapozungumza soka la Tanzania huwezi kuacha kuitaja Young Africans Sports Club. Ukitizama timu zote ambazo ziko kwenye ligi sasa hivi, timu ambayo ni kongwe na timu ambayo ina umri mkubwa kuliko zote basi ni Young Africans Sports Club. Hii ni kona ya uchambuzi, niko na Mohamed Hussein Daima Chinga One, mchezaji wa zamani wa Young Africans Sports Club ambaye bado anashikilia rekodi ya kuwa mfungaji aliyefunga magoli mengi kwenye msimu mmoja wa ligi. Mohamed Hussein, karibu sana kwenye Yanga TV.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Kocha Mwinyi Zahera alikuwepo kwenye benchi wakati Yanga inacheza na Rayo, naweza kusema pengine kwa mara ya kwanza. Pengine unadhani ilikuwa ni chachu ya wachezaji wa Yanga kucheza vizuri mchezo ule?
Mimi nasema kweli kwa sababu mwalimu anapokaa kwenye benchi anakuwa rahisi sana kuzungumza na wachezaji akiwa karibu pale, lakini mwalimu anapokaa juu ya jukwaa na pale uwanjani anakuwa mbali sana na uwanja. Anapokaa pale anawapa na anawaambia kabisa, bwana, mnatakiwa mfanye hivi hivi hivi, unaona bwana. Alafu inakuwa ni changamoto ya wachezaji wanapomuona mwalimu yuko pale na anainuka kweli anaenda kuzungumza kitu pale, kwa hiyo na wao wanapata hamasa si ya kujitolea.
Sawa.
Watu wengi baada ya mchezo kumalizika kwenye uwanja wa Nyamirambo pale Kigali, Rwanda, walitoa pongezi nyingi sana kwa goalkeeper Beno Kakolanya kwa namna alivyocheza ule mchezo, namna alivyofanya save na namna ambavyo alikuwa anaongoza safu ya ulinzi. Je, Mohamed Hussein, una lipi la kuzungumza kuhusiana na Beno Kakolanya?
Mimi nasema kwanza Beni Kakolanya ni goalkeeper mzuri sana. Nadhani labda kwa kipindi cha nyuma labda maumivu, majeraha ambayo ameyapata ndo alikuwa anamsumbua. Lakini kwa kweli sasa hivi tunaona kabisa jinsi gani goalkeeper anavyotusaidia. Kwa sababu goalkeeper sio kama akipitwa beki na wewe ndio ikipigwa goli. Unaona kabisa jinsi gani goalkeeper wetu anacheza vizuri na anapanga defense yake. Goalkeeper lazima uongee, sio? Kwa sababu wewe unakuwa unawaona wachezaji wote mbele. Kwa hiyo unavyoona mpira unakuja unaweza ukasema bwana ingia hapo, kaba pale, kaba hapa. Ikipigwa anakuwa rahisi kucheza. Kwa kweli mimi nampongeza sana.
Kongwe anaweka pembeni, Kimbwa cheza Beno, good save. Woo, moto ule. Wanakwenda tena vijana wa Mtibwa, control nzuri sana, nafasi ile sana, weka kule, lakini cheza kule vizuri kabisa. Ni nafasi kwake Kevin, weka na kule Beno Kakolanya na uficha maridadi kabisa, analala pale, wampelekee mto, pelekee mto labda.
Kesho kutwa tutakuwa na mchezo wa kirafiki. Nikukumbushe tu, Young Africans Sports Club itakuwa uwanja wa Taifa saa 10 jioni tarehe 9 kucheza na African Lyon, mchezo wa kirafiki huu. Hii ni baada ya kusitishwa kwa ziara ya mchezo mwingine wa kirafiki kule Kigoma. Kwenye uwanja wa Taifa kiingilio kitakuwa ni 10,000 kwa VIP A, VIP B ni 5,000, lakini pia mzunguko utakuwa ni shilingi 3,000 na itakuwa ni shilingi 1,000 kwa watoto wadogo. Ni wakati mwingine kwa wakazi wa Dar es Salaam kuiona timu yao hasa baada ya kurejea kutoka Rwanda na kufanya mazoezi kwa siku kadhaa. Mohamed Hussein, pengine chochote cha kuwaambia wanayanga kabla hatujakwenda kuhitimisha?
Mimi nasema wapenzi wa Yanga, wanachama wa Yanga waje kwa wingi kuona timu yao na kuisapoti, kwa sababu unavokuja ukilipa pale ile pesa tutapata kuchangia timu yetu. Kwa hiyo mimi nawaomba waje kwa wingi, wapenzi, wachezaji, wakongwe waje waone, watoe sapoti.
Asante sana Mohamed Hussein. Hii ilikuwa ni kona ya uchambuzi kwenye kipindi hiki cha Yanga TV. Asante kwa kuendelea kutizama Yanga TV. Mimi ni Dismas Ten.
Hii ndiyo